Wanaume watatu raia wa Israel waliokuwa wanashikiliwa na kundi la Hamas katika ukanda wa Gaza kwa miezi 16 sasa wameachiwa huru, hii ikiwa ni hatua nyingine ya kuendelea kutekeleza mkataba wa kusitisha vita. Hatua hii inafikisha idadi ya mateka waliotekwa na Hamas na baadaye kuachiwa huru baada ya kuanza kutekelezwa kwa mkataba huo kufikia 16. Israel nayo imewaachia huru wafungwa 183 wa Kipalestina. Kiongozi wa kidini wa Iran Ayatollahali Khamenei kwa mara ya kwanza amewapokea viongozi wa kundi la Hamas jijini Tehran, ambapo wamewapongeza kwa kufikiwa mkataba wa kusitishwa mapigano katika ukanda wa Gaza. Serikali mpya hatimaye imeundwa nchini Lebanon yenye mawaziri 24 baada ya shinikizo za kimataifa. Hatua hii inakuja baada ya kufanyika mazungumzo na wanasiasa wa upinzani nchini humo. Matangazo haya yanakufikia pia kupitia mitandao yetu ya kijamii ikiwemo Facebook. Watu zaidi ya 30 wameuawa kaskazini mwa Mali baada ya msafara wao uliokuwa unasindikizwa na wanajeshi na mamluki wa Wagner kutoka Urusi kushambuliwa na wanajihadi. Mengi zaidi na Hilary Ingati.
Wanajihadi hao walitekeleza shambulio hilo katika miji ya kaskazini ya Gao na Ansongo siku ya Ijumaa, na maafisa wanasema huenda idadi ya vifo ikaongezeka. Raia wa kawaida waliokuwa wanasafiri pamoja na wanajeshi hao wa Mali wametajwa kuuawa katika shambulio hilo, huku waliojeruhiwa wakipelekwa kutibiwa hospitalini mjini Gao. Ripoti zaidi zinasema wanajihadi walitekeleza shambulio la kushtukiza na kuanza kuwafyatulia risasi kila mmoja aliyekuwa kwenye msafara huo. Aidha, inaelezwa kuwa wanajeshi wa Mali na mamluki wa Wagner walikuwa katika magari 10 yaliyokuwa yanasindikiza mabasi madogo 22, mabasi makubwa 6 na malori 8 wakati wa shambulio hilo lilipotokea. Mali imeendelea kusumbuliwa na changamoto ya usalama tangu mwaka 2012 baada ya kuzuka kwa makundi ya Al-Qaeda na Islamic State kaskazini mwa nchi hiyo.
Serikali ya Afrika Kusini imeendelea kumshutumu rais wa Marekani Donald Trump kwa kile inasema ni kampeni ya habari potovu kuhusiana na sheria iliyopitishwa na Afrika Kusini kuhusu ardhi, ambayo Washington inasema inaruhusu serikali kunyakua ardhi kutoka kwa wananchi fulani, haswa wenye asili isiyo ya Afrika.
Tanzania Mheshimiwa Dkt. Samia Suluhu Hassan amesema Tanzania inaunga mkono juhudi zinazofanyika katika usitishaji wa mapigano kati ya kundi lenye silaha la M23 na jeshi la DRC ili kupatikana kwa amani dhidi ya mgogoro uliopo kati ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Mwanahabari wetu Benjamin Mzinga anayo taarifa zaidi.
Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan ameyasema hayo wakati wa mkutano wa pamoja wa wakuu wa nchi na serikali wa Jumuiya ya Afrika Mashariki EAC na Jumuiya ya Maendeleo ya Kusini mwa Afrika SADC uliofanyika Ikulu jijini Dar es Salaam, ambapo mkutano huo umejadili hali ya ulinzi na usalama mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo DRC.
My country remain committed to supporting ongoing diplomatic initiatives to end conflicts in Eastern DRC.
Tanzania itaendelea kuunga mkono juhudi za usuluhishi wa kidiplomasia ili kutafuta suluhu na kumaliza mgogoro wa DRC.
And so we call on all parties involved in the DRC conflict to positively engage in negotiations, prioritize the well-being of its people, and commit to peaceful coexistence.
Na ni muhimu kwa pande zote zenye mgogoro kuingia majadiliano ya kumaliza mgogoro huo ili kupatikana amani.
Katika mkutano, Rais wa Kenya ambaye ni mwenyekiti wa Jumuiya ya Afrika Mashariki Mheshimiwa Dr. William Ruto amesema mkutano huo ni kiashiria kuwa ni wakati sasa umefika wa kupata suluhu ya mgogoro wa DRC.
We join together in order to reiterate our calls to the parties to this tragic conflict to immediately cease hostilities and take positive action to allow meaningful dialogue aimed at restoration of stability, the ceasefire, and specifically on the M23 to halt further advancement and the armed forces of DRC to cease all retaliatory measures.
Tunasimamia pamoja kuzitaka pande zote kusitisha mapigano mara moja, hususan M23 kuacha kusonga mbele na vikosi vya DRC kusitisha operesheni zao za kijeshi dhidi ya M23. Kusitisha mapigano mara moja ndiyo njia pekee inaweza kutengeneza masharti muhimu ya majadiliano ya kujenga na utekelezaji wa makubaliano ya amani.
Mkutano huo wakuu wa nchi za SADC na EAC unaolenga kupatikana suluhu ya kuleta amani nchini DRC. Mchambuzi wa masuala ya siasa za kimataifa na kikanda Bwana Majid Mjengwa ameelezea tija mkutano huo.
Ni leo wamekutana wakuu wa nchi hizo, uwepo wa Paul Kagame, lakini uwepo wa Tshisekedi kwa njia ya mtandao, na wakuu wote wale kuchukua muda wao kukutana katika ikulu ya Dar es Salaam ni jambo kubwa sana. Tayari ni sehemu ya ushindi wa kidiplomasia kwa taifa la Tanzania kuonyesha kwamba hakuna namna nyingine ya kutafuta amani isipokuwa kwa kupitia majadiliano. Huwezi kuepuka meza majadiliano, na Dar es Salaam inachukua jukumu lake hilo.
Nikiripoti kutoka jijini Dar es Salaam, mimi ni Benjamin Mzinga.
Asante Benjamin Mzinga kwa taarifa hiyo. Jeshi la polisi mkoani Mwanza limewaua watu wawili wanaohusika na tukio la utekaji wa wanafunzi wawili baada ya watu hao waliokuwa na mapanga kuanza kuwashambulia askari waliokuwa wakiokoa watoto hao katika eneo la Nyegezi jijini Mwanza. Wanafunzi waliotekwa Februari 5 mwaka huu katika mtaa wa Capri Point wakati wanafunzi hao wakielekea shuleni. Kutoka Mwanza, Wellington Masele na taarifa zaidi.
Tukio hilo limetokea leo Februari 8 mwaka huu katika mtaa wa Nyabulogoya, kata ya Nyegezi jijini Mwanza, ambapo kamanda wa polisi mkoa wa Mwanza, naibu kamishna wa polisi Wilbrod Mutafungwa akizungumzia tukio hilo amesema.
Baada ya kugonga mlango kwenye ile nyumba ambapo tulikuwa na taarifa za kutosha za kikachero kwamba watoto wako humo ndani, ndipo wakatokea watu wawili kwenye kile chumba kimojawapo. Watu hao ni wa jinsia ya kiume ambao mikononi mwao walikuwa na mapanga, walikuwa na nondo, walikuwa na jambia. Wakataka kupambana na askari wetu. Askari wetu kwa sababu wamefunzwa namna ya kulinda usalama wao wenyewe kwanza wa maisha yao na usalama wa wananchi wengine, walilazimika kutumia risasi za moto, na katika risasi hizo za moto watu wao wawili waliokuwa na vifaa hivyo nilivyovitaja waliweza kujeruhiwa kwa risasi. Tumefanikiwa kuwapata wale watoto wawili. Watoto wawili wamepatikana wakiwa salama.
Aidha, kamanda Mutafungwa amesema jeshi hilo linaendelea kuwasaka watu wote wanaodaiwa kuhusika na utekaji wa watoto hao.
Tunaendelea kuwasaka wale wote walioshirikiana na hawa wahalifu ili popote pale walipo waweze kukamatwa na kuchukuliwa hatua. Lakini jeshi la polisi katika mkoa wa Mwanza pia tunasema yafuatayo: tumechoka na vitendo vya kihalifu, tumechoka na matukio ya utekaji.
Baadhi ya wakazi wa mtaa huo pamoja na mambo mengine wamepongeza hatua ya jeshi la polisi kuwaua watu hao.
Tukio kama hili kweli kabisa linatuumiza na tumefurahishwa na serikali yetu namna walivyopambana na tumeweza kufanikisha kuwapata watoto wetu. Tunawaomba viongozi wetu waendelee kufanya kama walivyofanya, maana matukio haya yanatusumbua, tunakosa amani hata kwa watoto wetu. Watoto wetu wakienda shule tunapata mawazo jinsi ya kurudi jioni, hata kuwatuma madukani tunapata changamoto.
Shukuru sana jeshi la polisi kwa kutupa ushirikiano. Si pia majirani tuwape ushirikiano mzuri sana tu. Bado kuna wanafunzi wengine wamepotea, tunaomba tu jeshi la polisi tusaidie kuwatafuta.
Katika eneo hili tulishawahi kukutana na watu usiku wakakimbia. Kwa hiyo maana hata sisi wenyewe tulikuwa na wasiwasi sana na hili eneo, na wananchi wa eneo hili wametupa mzuri sana, kwa sababu walikuwa wanatupa taarifa, jamani, kuna watu moja mbili tatu, hatuwaelewi elewi.
Alfajiri ya Februari 5 mwaka huu, mmoja wa watu alihamisha gari ya kubeba wanafunzi, ambapo baada ya muda mfupi mtu huyo alibeba dereva shingoni na kisha kuwateka watoto hao na kutokomea kusikojulikana.